Na maji kwa sababu hali ni ngumu kutokana na miundo mbinu ambayo haipo katika maunganisho. Kwa mfano sisi na watu wa Goroka ni kama tumetenganishwa, lakini ni kitu kimoja kati ya watu wa Goroka na sisi. Watu wa Goroka wote unaona huku shopping zao zote ni huku, na wote walikuwa na kaa rangi, na wote walikuwa na kaa rangi tatu, na sasa wamehamia huku na bado watoto wao wanasoma huku, hospitali ni huku, maendeleo ya shopping na kila kitu ni huku. Hata sisi watoto wetu wanaoshinda ni shule zile ambazo nimekuambia wote wanakwenda shule ambazo ziko huku Kigamboni. Sasa daraja lenyewe kama mnavyoliona, na huu hapa ni mchepuko wa maji tu, haujawa ndio barabara lenyewe, yani sio mto wenyewe huu ni mchepuko. Sasa kama ni mchepuko, maji yakiwa mengi, una maana hapa mtu akifika, ukipita unapita unapotea kwenye maji. Sasa wanafunzi wetu kwa kipindi hicho watakuwaje? Maana kila kipindi wanakuwa hawaendi shule,
Ina maana hapa maji kuna muda kina kipindi yanafunga kabisa.
yani anafunga kabisa na yako zaidi kuliko hapo, tena anapita juu sana mpaka hata daraja huwezi kuiona.
Sasa watoto wanawezaje kuvuka?
Sasa watoto hawezi kuvuka, ndio kilio chetu tunacholia kwamba tutasaidiwa vipi? Tumekuwa kama watoto yatima, wakati viongozi wote tunao. Kiongozi ambaye hatuna ni mmoja tu ambaye ni kiongozi wa serikali za mtaa. Naona, lakini sasa huyu hatujajua kapotelea wapi.
Na mnawezaje kufanya kazi bila huyo mtu wa serikali za mtaa?
Ndio hivyo tunasema kwamba sisi sasa ni watoto yatima, tumeamua kufanya hivyo kama tunafanya. Na hivyo vikao ulivyokuwa umesikia kwamba tumeita mpaka mtendaji akasema sihusiki, ni mimi kama mjumbe niliita kikao kama cha wajumbe kwa wananchi wote wa Mzinga. Lakini diwani nafikiri amesikia hicho kilio chetu, lakini hakusema kwamba kwa kuwa mimi ni mkubwa kwa nini huyu aite, ngoja na mimi fanye nini, niende niwasikilize wanasema nini.
Alijawahi kutokea tukio lolote hapa? La mtoto labda kupelekwa na maji?
Matukio hapa watoto wengi sana wameshaondoka na maji na kila mwaka lazima wafe. Na huu ndio mto wenyewe. Na hapa daraja lenyewe hapa limevunjika, sio kwamba walitengenezwa kalinama hivyo, ni kwamba hapa limekatika. Daraja lenyewe hapa limekatika. No.
Watu binafsi ndio wamejenga daraja?
Hatuilaumu serikali, tunalaumu mjumbe wetu wa serikali ambao tumemteua, ambao ni diwani wetu ambaye anakwenda kutuwakilisha halmashauri, na halmashauri atakwenda kuwakilisha kwa mbunge, mbunge atapeleka bungeni, watu watazungumzia hicho kitu. Na angalia hata pale wananchi wenyewe waliamua kujenga kile pale, alafu pia maji akaja akakata. Sasa tunaweza tukaenda pale mkaona daraja za nini, boti zao ambazo walikuwa wanazitengeneza, boti zao ziko hapa ambazo maji yakijaa unakuta watu wanawasukuma kwa kamba. Kwa jina naitwa ndugu Stephen Kitenyi, ni mjumbe wa eneo hili la Mzinga, shina namba 4. Kero yangu ninazo ni nyingi tu, sio kidogo, lakini kwa leo nitazungumza kwa uchache. Ni kwamba kwanza kabisa ni kuhusu hili barabara. Hili barabara letu ni kiunganisho kikubwa sana kati ya sisi ya watu wa rangi tatu na watu wa Toa Ngoma au Kigamboni. Tumeshalalamika sana kwa sababu barabara hili linatuunganisha, ni kiungo kikubwa. Watu wa Toa Ngoma wote au wanakuja kufanya shopping zao karibuni rangi tatu, na sisi watu wa rangi tatu tuna shule kama nne. Tuna shule ya Mchikichini, tuna shule ya rangi tatu, tuna shule ya Mbagala, tuna shule ya Kizuiani. Vijana wetu wanaposhinda wote tunahakikisha kwamba wanakwenda kusoma Malela, Toa Ngoma na nyingine nyingi ambazo ziko Kigamboni. Kwa hiyo barabara hili ni kiunganisho, lakini miaka mingi tunalalamika hakuna hata mtu nini, hata msaada ambao unatusaidia huku. Bahati nzuri tulipata diwani wetu ambao Mheshimiwa Mtinika tunampenda sana. Kwa na miaka 5 hakufanya kitu chochote kile upande wetu. Na kwa miaka hii tumeona hapana, huenda kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha kwanza hajajiandaa, kipindi hiki anaweza kuwa amejiandaa zaidi na anaweza akatusaidia. Tukajitahidi sana na tukampitisha, na bahati nzuri tukamwombea kwa Mwenyezi Mungu na sasa hivi ni mmea. Kwa hiyo tulikuwa tunahakikisha wazi kwamba hili barabara letu litakuwa litatengenezwa vizuri sana, na tuliahidiwa kwamba barabara letu litatengenezwa kwa kiwango cha zege. Lakini sasa kiwango cha zege ambacho kimetengenezwa kwa kipindi hiki hatujakielewa, kwa sababu tunajua wazi kwamba barabara lolote ambalo linatengenezwa kwa kiwango cha zege huwa linatengenezwa na nondo, na nondo zinakuwa ni milimita 12. Lakini sisi limetengenezewa vipande vipande kwa kiwango cha wire mesh. Sasa hatujaelewa ni utengenezaji, ni ukarabati. Na kama ni utengenezaji na kama ni ukarabati, pia wananchi hatuelewi. Na tumetoka ateuliwe toka miaka 5 ya kwanza aliyomaliza mpaka miaka hii, hatujawahi kuona kuita kikao au kutuhusisha sisi wajumbe peke yetu au kutuhusisha wananchi kusudi tupate kuelewa barabara letu ambalo ni kiungo kikubwa sana. Je, Linatengenezwa kwa kiwango gani, tupate kuelewa ili kusudi hata sisi wananchi, kwa mfano kama mimi ni mjumbe, wananchi saa zote wananiuliza barabara hili limetengenezwa kwa kiwango gani, sielewi. Na ni nani mtengenezaji sielewi. Ingawa tulifuatilia tukakuta kuna mkandarasi anaitwa Wapo Afrika. Sasa huyu Wapo Afrika, na kama ametengenezwa, zile certificate alizokuwa anaandika alikuwa analipwa na nani? Na hizo certificate alizokuwa anaandikwa, na mpaka sasa hivi hata kama limetengenezwa, nafikiri ile detention yake pia ameishachukua. Na nafikiri mmepita barabara ile mmeona bado halijakuwa katika kiwango muhimu. Na hapa tuliposimama nafikiri mnatuona tunaongea, barabara mnaliona. Tukienda mbele kidogo pale pana shimo moja kubwa sana. Na hilo shimo halikuonyeshwa maji yaende wapi. Kwa hiyo mvua ikinyesha wakati wote bado tuna hatari ya lile barabara pale kubomoka. Na bado kuna hatari ya hizi nyumba hapa kuanguka vile vile. Sasa ndio tunauliza, tunataka mheshimiwa diwani wetu, sio kwamba tunamchukia, ingawaje yeye mwenyewe ameweka mikataba hiyo. Na sasa hivi nasikia kuna wananchi wanatembea wanasema kuna kambi. Sisi ni nchi moja, sisi ni chama kimoja, sisi ni maendeleo mamoja.
Shida kubwa ndugu yangu ni barabara unayoipata kama unavyoiona. Sisi wengi ni wafanyakazi wa kujiajiri. Madereva, sisi ni madereva bodaboda. Kama unavyoona barabara inatumika na bajaji na bodaboda. Kwa maana hiyo leo ukitoka kuanzia pale, ukimaliza kilima kuna zege. Ukitoka pale mwisho wa kilima kwenda mpaka Valentini unakutana ni mashimo mashimo. Kwa kikubwa hata si vyombo vyetu vinaathirika. Mbona wenzetu leo ukienda Mbagala Kuu maendeleo makubwa kwao ni barabara. Barabara ina lami, barabara ina zege mwanzo mpaka mwisho. Ukienda Buza maendeleo kero ilikuwa kubwa nao ni barabara. Leo ukienda maendeleo makubwa na sifu ni barabara. Yaani kwa kifupi sisi tuliotembea watu wa bodaboda kwanza tunawapongeza wenzetu kwamba ile kero imetatuliwa.
Naitwa Bwana Edward Lombo, ni askari mstaafu. Kero kubwa huku ni barabara kama walivyozungumza wenzangu. Barabara huku bwana hatushughulikiwi tangia diwani ashike awamu ya kwanza iliyoisha mpaka leo hamna kitu. Na aliahidi kwamba hii barabara itatengenezwa kwa lami, mpaka sasa hivi hamna kitu. Na kilomita ni nusu kilomita tu kutoka hapa mpaka Rangi Tatu, lakini hakuna. Alafu vile vile kero zingine hapa ni kwamba mwenyekiti wa mtaa hatuna. Huu ni mwaka wa pili, alikokwenda haieleweki. Tukiomba uchaguzi tupate mwenyekiti wa mtaa hakuna, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Huku sasa hivi kuna vibaka wengi, wezi wengi, kwa hivyo tumlilie nani? Hatuna mtu wa kumlilia.
Mwenyekiti yeye aliondoka kwa migogoro ama aliondoka tu?
Mwenyekiti haijulikani, mwenyekiti mpaka sasa hivi haeleweki amekwenda wapi. Kwa hivyo ile ofisi inatawaliwa na mtendaji tu peke yake na wajumbe peke yake. Mwenyekiti wa mtaa hakuna. Kwa hivyo hata shida zetu sisi wananchi za kuzipeleka hakuna.
Labda mlishawahi kuita kikao cha wananchi kuzungumza?
Tulimuita mtendaji. Mtendaji alipokuja akadai kwamba hii masuala ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa mpaka nipeleke ngazi ya juu kwa diwani. Na diwani mwenyewe huku kwenye mtaa wetu hafiki. Haitishi kikao wala siku yoyote ile huwezi kumkuta anakuja labda kutembelea maendeleo yake tangia tumchague. Umeelewa? Kwa maana hiyo sasa tunachoomba sisi kwanza tupate mwenyekiti wa mtaa, alafu na barabara vile vile itiliwe muhimu, kwa sababu kama walivyozungumza wananchi wenzangu, yani ni kero, ni kero, ni kero, ni kero. Tunawashukuruni sana, yani kuja kwenu nyewe labda tutapata ufumbuzi.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mchikichini.
Naomba nikufahamu kwa majina yako.
Naitwa Mariam Mohamed Sozigwa maarufu.
Mjumbe wewe bwana unasimama baada ya mwenyekiti, si ndio?
Mimi ni mjumbe na kaimu mwenyekiti kweli, lakini sio ukaimu, yani tunafanya kazi za mwenyekiti.
Kaza mwenyekiti. Umeshapokea malalamiko mangapi kuhusiana na hii barabara?
Malalamiko mengi kwa kweli ya wananchi kuhusu hii barabara. Barabara ilikuwa chafu sana, imekuja imefanyiwa ukarabati, lakini ukarabati wake asilimia kubwa malalamiko ya wananchi umekuwa kama umewekwa vilaka vilaka, tofauti na ujenzi ulivyotegemewa.
Kila mtu anayemuuliza anashindwa kunipa jibu rasmi. Hii barabara nani ambaye ametengeneza?
Kwa kweli mimi ni mjumbe hapa, lakini sina taarifa kuwa hii barabara imetengenezwa na nani. Sijakuwa na taarifa yote kusema ni nani ambaye ameitengeneza hii barabara. Mimi kama mimi.
Wengine wanasema wanamuona mheshimiwa diwani wa Kibonde Maji anakuja alikuwa anakagua hii barabara. Wewe kwako ushawahi kumuona siku moja?
Kwa sababu mimi niko bondeni nyumbani kwangu, kwa kweli kwa kumuona rasmi sijamuona.
Ehe, ila nawaona wakandarasi wanatengeneza hiyo barabara, lakini sijajua hii barabara inatengenezwa na nani.
Na nyie mkiwa kama serikali mnaona mtu anatengeneza barabara mnafumbia macho tu, hamjui kaja na nani, kaletwa na nani.
Kutokana na kutoshirikishwa, huwezi ukamvamia mkandarasi, wewe unatengeneza barabara umeambiwa na nani, umetengenezwa na nani? Kwa kweli nimeshindwa kuuliza hilo kutokana na ushirikiano wa kura, kwa sababu kama ni barabara yetu inatengenezwa, basi kwanza tungeanza kujua hapa kwenye serikali. Lakini kwenye serikali yetu mimi kama mimi binafsi sijakuwa na taarifa yoyote ya utengenezaji wa barabara.
Sheria nyie ndio mnatakiwa mumkamate yule anatengeneza barabara, anatengenezaje barabara? Ina maana barabara sio rasmi.
Barabara sio rasmi kweli, lakini sielewi kwa kweli, mimi sijamkamata, ninaangalia tu, lakini barabara sijajua ni nani aliyetengeneza.
Ina maana ikifika sehemu sasa hivi mnatakiwa mfanye marekebisho, na maana nyie serikali mnafanya marekebisho.
Marekebisho yanaweza akafanyika kiserikali, lakini sisi hatujashirikishwa lolote kuhusu barabara.
Mfano mtu akiwa na pesa zake mfukoni anataka kujenga barabara inakuwaje utaratibu?
Yaani utaratibu huo mimi sijauelewa, labda anakutana sijui na mtendaji, kwa sababu hapa kwetu katika ofisi yetu sisi hii mwenyekiti hatuna. Unaona?
Na kwa nini hamna mwenyekiti?
Ehe, sisi hapa mwenyekiti hakuna, na mimi naona labda ndio sababu ya kutojua maendeleo yote ya mtaa wangu, kwa sababu mwenyekiti hayupo. Mwenyekiti alipopita tu na kupita kakaa kama miezi yake 4 sijui 5 hayupo mwenyekiti. Kwa hiyo sisi taarifa rasmi za kupewa na mwenyekiti sisi hatuna.
Na mwenyekiti anapatikana baada ya muda gani?
Mwenyekiti kwa sasa hivi hayupo.
Anapatikana kila baada ya muda gani? Kama unavyosemekana marais kila baada ya miaka 5 na mwenyekiti na
Kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika, lakini endapo pale limetokea tatizo basi utafanyika uchaguzi wa dharura.
miaka 2 sasa. Mbona mna uchaguzi ambao unafanyika?
Yaani hapo sisi hatuelewi kitu, kwa sababu sisi salamu tunatoa kwa mtendaji wetu, na hata kwenye chama huwa tunaongea, jamani sisi tunahitaji mtendaji, tunahitaji mwenyekiti, kwa sababu sisi hapa tupo kama watoto yatima. Umeona eh? Matukio yote yanayotokea kwenye mtaa inapaswa mwenyekiti ndio atuambie sisi wajumbe wake, na sisi ndio tunafanya kazi kutokana na mwenyekiti wetu. Lakini hivi sasa tunafanya kazi kwa ajili ya mtendaji, na hata muhuri wenyewe tunautumia wa mtendaji, sio wa mwenyekiti mpaka sasa.
Kitu cha mwisho cha kuongea mama wangu. Maana naona jazba sana.
Kitu cha mwisho cha kuongea, mimi nilikuwa nahitaji mwenyekiti ufanyike uchaguzi wa dharura au wa kupangwa, lakini apatikane mwenyekiti wa mtaa huu, kwa sababu vijana wangu sisi wajumbe, vijana wangu wawili ninao hawa wa kiume, unaona eh? Kwa hiyo hawa ndio wanapata tatizo kubwa endapo linatokea tatizo mtaani. Huwa wanakamatwa vibaka kule, wanaitwa jamani, tunaomba mwenyekiti. Hakuna mwenyekiti, wanatokea vijana wangu wanaenda kule, hatimaye vijana wangu wanashikiwa visu. Na unaona eh? Asilimia kubwa mtaa wanajua kama mwenyekiti hakuna, hawa wanaonekana ni wajumbe tu kama sisi, watu kama sisi. Kwa hiyo wale wanaona ni rahisi kushika kisu kumshikia mjumbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uchaguzi ufanyike wa mwenyekiti ili tupate mwenyekiti wa mtaa.
Asante sana.
Haya, asante na wewe pia.
Sisi kama wajumbe tunakuwa tunafanya kazi ya mwenyekiti, lakini kazi ya mwenyekiti kwa muda wa miaka miwili tunafanya kazi ya mwenyekiti.
Kwa muda wa miaka 2
Manake akija mtu akitaka kazi ya mwenyekiti na kuwepo kama mimi mjumbe kwa muda ule nakuwa na kaimu kama mwenyekiti, nazifanya kazi ya mwenyekiti zinaisha.
mwenye utaratibu wa kufanya mbadala wa kuweza kupatikana mwenyekiti mwingine nani?
Utaratibu bwana ni chama. Chama utaratibu unaanza kwenye tawi. Tawi husika ni tawi la Mchikichini. Wanaandika ripoti, ripoti inaenda kata, kata wanaandika wilaya, unaona wilaya wanaitisha kama itakuwa dharura ya kikao au vipi, lakini utaratibu unaanza kwenye tawi. Tawi linatoa taarifa kwamba bwana, serikali ya mtaa yetu hatuna mwenyekiti.
Kwa muda wa miaka 2, ina maana serikali nini hilo tawi halijaweza kufanya hilo? Kutoa taarifa.
Sasa taarifa naona zishafika kata na mpaka wilaya, taarifa nayo kwamba nani serikali ya mtaa Mchikichini ya kata ya Kibondemaji hatuna mwenyekiti, mwenyekiti katoweka, hatumjui alipo.
Kibonde Maji
Yaani hii taarifa mpaka wilayani inajulikana. Lakini
inashindwaje kusovika mpaka leo?
sasa tujui sababu utaratibu wa chama hatuwezi kujua wana utaratibu gani, lakini taarifa ziko kote zipo.
Mimi na imani mwenyekiti ana umuhimu sana, ndio maana kila sehemu una mwenyekiti. Nyinyi kama wajumbe mnafanyaje kazi sasa bila kuwa na support ya mwenyekiti?
Yaani jambo la mwenyekiti ni kubwa sana. Yaani kama watu viongozi wetu wanaliona hili wafanye haraka uwezekanavyo, kwa sababu kuna sehemu kuna kazi zinabidi afanye kama mwenyekiti apige saini yake na muhuri wake utumike. Hapa mpaka sasa hivi hatutumii muhuri wa mwenyekiti, tunatumia muhuri wa mtendaji, sababu mwenyekiti mwenyewe hayupo. Sababu unaweza sehemu ukapiga muhuri wa mwenyekiti likatokea tatizo na yeye hayupo, inakuwa tatizo kidogo.
Mna taarifa yote ya malalamiko kuhusiana na hii barabara?
Barabara taarifa ni zipo kwamba barabara ni chakavu, ni mbovu sana, lakini barabara tunaiona inafanyiwa matengenezo. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza zaidi, kama serikali ya mtaa, mimi kama mjumbe wa hapa na mara moja moja huwaga na kaimu, sina taarifa na hiyo barabara jinsi inavyoendelea, nani anaitengeneza hii barabara
Kuanzia ukarabati au tangia imeanza kujengwa?
yani tokea inaanza kujengwa hii barabara taarifa hatuna.
Na je, hii barabara imejenga serikali, amejenga mtu binafsi?
Sasa ndio maana hapo sisi yani hatujashirikishwa na hii kitendo. Mimi kama mjumbe na kaimu nilionana na mkuu wa wilaya, alituita manispaa, wenye viti wote wa serikali ya mtaa, na mimi nilipata nafasi, nilienda kuwakilisha, na mkuu wa wilaya tulimuelezea kwamba wenye viti wa mitaa wote hatushirikishwi kwenye maendeleo. Kwenye maendeleo ya mtaa tunakuwa hatushirikishwi, tunaachwa. Sasa hii ndio inatoka inakuja inakuwa sababu sasa kwamba mwenye nani mjumbe kama mjumbe wa serikali ya mtaa hujui maendeleo ya mtaa. Hii barabara ilibidi anayehusika na hii barabara ilibidi kwanza waanzie serikali ya mtaa, watuambie barabara hii kama anatengeneza mbunge.
Anahusika na mtaa na hii barabara nani?
Barabara ipo kwenye mtaa wetu, wahusika wa kwanza ni sisi.
Ni nyinyi wenyewe.
Ni sisi wa mtaa.
Na inakuwaje barabara inajengwa bila nyinyi kuwa na taarifa yoyote?
Sasa ndio hilo la kushangaza, maana tunashangaa sana, lakini sasa hatuna jinsi ya kufanya kwa sababu tunaona tu barabara inatengenezwa, hatuna
Na imani ikitakiwa kitu chochote cha maendeleo, hata kama mtu anakuja anajenga lazima mtamstopisha kwa sababu hajapita katika ngazi yoyote.
kumstopisha. Unaweza kumstopisha, lakini mara moja mara moja tunamuona mkubwa wetu ni diwani na ni meya anashuka anaikagua hii barabara. Kwa hiyo mimi kama mjumbe kumstopisha meya au diwani inakuwa ngumu, siwezi.
Ina maana kitaarifa, ina maana hii barabara imejengwa kwa usimamizi wa diwani, si ndio?
Barabara inajengwa kwa usimamizi wa diwani, lakini
Kisheria ina maana hii barabara haipo kiserikali.
sasa sisi kama serikali ya mtaa na kama wajumbe ilibidi tupate taarifa kwamba hii barabara anajenga nani. Kama anajenga diwani tujue, kama anajenga mbunge tujue, kama serikali tujue, au kama TARURA wanaweka vipande vipande tuelewe. Lakini sasa hivi tumekaa hatujui chochote. Kwa hiyo hata mimi unaweza kuniuliza maswali kuhusu hii barabara na maswali ndo tunaulizwa na wananchi. Hii barabara jamani, mbona inajengwa vipande vipande, inaisha lini? Unaona bwana, imekuwaje inajengwa vipande vipande? Hatuna taarifa yoyote na hatuwezi kuelezea.
Diwani wa Kibonde Maji ni nani?
Diwani wa Kibonde Maji anaitwa Abdalla Mtinika, ni meya wa Temeke.
Ambaye ni meya wa Temeke. Kama meya wa Temeke inakuwaje sasa anaweza kufanya majukumu yeye peke yake pasipo kushirikisha wenzie? Ina maana kuanzia juu mpaka chini nyie hamko sawa, ina maana, si ndio?
Naona
Hamna mawasiliano mazuri.
mawasiliano hapa naona yanakatika kwa sababu mawasiliano, ukiona ushirikishi kwenye jambo basi ujue mawasiliano hamna. Kama mawasiliano yapo basi utashirikishwa kwa kila jambo.
Kwa haraka haraka ora ushawahi kuchunguza ni kwa nini inakuwa hivyo inatokea hivyo?
Mimi kwenye uchunguzi wangu naona hizi zinatokana na mambo ya kisiasa. Hizi habari zinakuja kisiasa. Naona kulikuwa na uchaguzi hapa ambao uliopita. Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanaunga mkono nani kambi pinzani, kambi ya huku. Naona sasa ule uchafuzi wa kisiasa naona unakuja mpaka kwenye maendeleo ya mtaa, kwenye mtaa wetu unakuwa na suasua. Hizi ni habari ya kisiasa, lakini mimi ninavyojua siasa kama siasa, ikiisha siasa inafuata maendeleo. Mnapokuwa kwenye kambi kwenye siasa, haijalishi wewe upo kambi gani na mimi nipo kambi gani. Anapopatikana mshindi, basi maendeleo yanaenda kwa yule mshindi, yeye ndo anakuja anakuwa ndo kiongozi wa wananchi wote. Sasa kama inakuwa siasa bado zinaendelea tu, mshindi kishapatikana, lakini siasa bado zinaendelea, maendeleo yanakuwa hafifu kwenye mtaa.
Ombi lako la mwisho.
Mimi ombi langu kwamba viongozi wapo, viongozi wa tawi wa chama, nani kata, wilaya, mkoa, naona kiongozi wa kitaifa wapo, rais yupo, au sio bwana wa bunge. Washuke kata ya Kibonde Maji waje kuangalia tatizo ni nini. Sisi tunachohitaji, hatutaki, tunahitaji maendeleo. Tunataka maendeleo kwa sababu barabara hii ishapigiwa makelele muda mrefu. Imepigiwa makelele, tunataka barabara tuunganishe na Tuangoma. Sehemu zingine zote zinawezekana, lakini kwetu sisi inakuwa ngumu. Sasa tunataka na sisi wenyewe tujue tatizo ni kubwa linashindikana wapi. Sababu si barabara ya kuunganisha na barabara hii kama itatoboa hapa, Kuelekea nani Tuangoma tunapisha nani foleni ya kwenda huku Kongowe.